Thank you so much, Ann Odida. I am at, this is Moi Avenue, ndio barabara ambayo tuko. Jinsi ambavyo waona nyuma yangu, idadi ya waandamanaji inaendelea kuongezeka. Kumbuka walianza shughuli hii katika eneo la Cathedral ama ACK Cathedral hapa jijini Mombasa. Hadi kufikia sasa walianza idadi ndogo, hadi kufikia sasa idadi imeendelea kuongezeka hapa katika eneo hili, wakisisitiza uwajibikaji. Jinsi ambavyo vilevile umeona kwenye picha pale kwamba vikosi vya polisi vimekita kambi hapa. Idadi ya polisi ni kubwa sana. Polisi wamefika hapa ili kuhakikisha usalama. Kwa hiyo itakuwa tu namhusisha mmoja kati ya wanaharakati ambao wamefika hapa. Ni nini hasa mnashinikiza siku ya leo? Anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni mkereketwa. Tuko na maGen Z leo Mombasa, tumejitokeza kufanya maandamano ya amani. Vijana walikufa hapa Kenya mwaka jana June tarehe 25. Kwa hivyo leo ni kumbukumbu, tumetoka kanisani hivi tuko barabarani, tutazunguka Mombasa nzima kutoa malilio yetu, kutoa ghadhabu zetu, na vile vile serikali lazima ilipe hao watu. Sisi tumekasirika, ndio maana tuko barabarani, na leo ni leo. County Commissioner tutapatia petition ya kusema kuwa enough is enough.
Hadi kufikia sasa, labda hadi kufikia sasa utuambie tu, hadi kufikia sasa hali iko vipi tangia mlipoanza hadi kufikia sasa?
Hali shwari kabisa, hali shwari kabisa, mambo mazuri, vijana wamejitokeza na wala hatuogopi mtu yoyote. Naam. Tuko ngangari, tuko chonjo, tuko chonjo.
Wewe unasema vipi?
Mimi ni Mkenya mlipa ushuru. Leo hii tumetoka kukuja barabarani kuexpress our dissatisfaction. Serikali ya Kenya wamekataa kutusikia. Ruto amekataa kusikiza wananchi. Alisema ya kwamba hakuna kijana ambaye atakuwa abducted. Mpaka leo hii vijana wanaendelea kuwa abducted. We are not going to surrender. We are not going to leave the streets until we find the justice.
Sawa, asante. Shipeta, tuambie, anza kwa jina, unaitwa nani na unawakilisha nini leo?
Naitwa Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, lakini leo tumekuja kudeclare kwamba siku ya leo ni holiday.
Sorry.
Siku ya leo ni holiday na tunakumbuka wale wote ambao waliuliwa. 63 Kenyans were killed during the anti-finance bill protest. So we have come to commemorate them, to respect them and to appreciate their sacrifice in liberating this country.
Hadi kufikia sasa vikosi vya usalama tumeona polisi wamejitokeza, labda maoni yenu ni yapi hadi kufikia sasa tangia mlipoanza?
Polisi tumewa notify. If a police officer misbehaves today, we will do citizen arrest. Tutamshika police officer yoyote ambao anapiga tear gas. Naam.
Asante sana.
Mimi ni James Ogare, mwanaharakati.
La mwisho kwa dakika moja.
Nataka kusema ya kwamba sisi tunafanya maandamano ya amani na tunaheshimu sheria, tumeheshimu katiba tangu mwanzo. Ile provision ya 37 ya katiba tumeifuata tangu mwanzo by notifying them. And we want to believe ya kwamba hii maandamano itakuwa ya amani all through hadi wakati itakapoisha, kwa sababu ni haki yetu ya kuandamana. Yes.
Asante sana. That is the state ya Ann Odida. Jinsi ambavyo umesikia kwamba vijana wamejitokeza hadi kufikia sasa hakujashuhudiwa kisa chochote cha utovu wa usalama. Hali iko shwari hapa maandamano. Japo kulingana na jinsi ambavyo hali ya hewa iko huenda kukawa na mvua, lakini waandamanaji wamesema kwamba ije mvua ije jua, hii leo lazima waweze kujitokeza na kuhakikisha kwamba madai yao, matakwa yao yameweza kushughulikiwa na serikali na vile vile wadau wengine ambao wanahusika. Kwa hiyo hadi kufikia sasa hivyo ndivyo hali ilivyo. Nitaregesha kwako studio, na vile vile mtazamaji ataendelea kupokea picha za moja kwa moja kutoka hapa katika jiji hili la kisiwa cha Mombasa. Kutoka hapa mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Asante sana, Quinto Wafula. Thank you so much for that update. Of course, we're praying for your safety and we'll be coming back to you, of course, as the day progresses. Now let's come back to studio, and we can also see live pictures from Nairobi here. Opposition leaders just walking, with flowers as they commemorate this day, this anniversary. And we see live pictures as well from the Nairobi Central Business District as the opposition leaders are taking their walk down the streets. But Wycliffe, Ruth is talking about the government is not listening to the young people. But I asked the question, are the young people ready to listen to the government?
Thank you so much. First, whatever we have today, it's caused by the government of Kenya. It started with Financial Bill 2024, 2025. And I can say that if government could listen to us before, when